Na mimi nitashangaa kweli. Nakwambia ukweli, nitashangaa kweli. Nitashangaa kweli mtu ambaye ameharibu nchi kwa kugusa watumishi wa Mungu kwa kiwango hicho. Kama akiachwa hapo hapo alipo, nitashikwa na mshangao wa ajabu. Mtu ambaye shule moja anaitwa Daudi Bashite. Unajua mimi hajui yule bwana. Baba yangu amezaliwa kwenye kijiji cha Koromije, mahala huyo bwana alisoma shule. Baba yangu, yani baba yangu mzazi yuko pale, amezaliwa Koromije. Yule bwana alisoma shule Koromije kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la tano, akiwa anaitwa Daudi Albert Bashite. Akamaliza pale akaishia la tano, akahamia Mwanza mjini, akasoma shule ya Nyanza Primary. Akamaliza darasa la saba, hakuchaguliwa. Alipoacha kuchaguliwa, usitumie neno alifeli, sema hakuchaguliwa. Unanielewa eh? Yule bwana hakuchaguliwa. Yule bwana sasa akapambana pambana sasa ili aanze sekondari, akaanza sekondari ya shule ya Pamba, Pamba sekondari hapo Mwanza. Akiwa anakaa kwa mama mmoja anaitwa Mama Kamese. Mama Kamese yupo na simu yake, naweza kumpigia sasa hivi. Nilikwambia kwa mimi nimeacha tu, nikitaka kupiga mtu napiga mtu anapotea. Lakini kuna wakati mwingine naongea kichungaji, lakini Roho wa Bwana amenishukia, hebu acha niendelee ku download material. Ndiyo hivyo. Kwa hiyo huyo bwana akiwa anaitwa sasa Daudi Bashite. Huyo bwana akaanza kusoma hapo Pamba Sekondari. Bahati mbaya yule bwana hakumaliza form 4, akafukuzwa, akapewa suspension, akaja kufanya mtihani akiwa na suspension. Akafanya mtihani akapata zero. Zero, akazungusha yani. Zero yani, yule bwana, yule kiumbe akazungusha zero yani. Sio 4, zero yani. Yani zero maana yake hujui kila kitu. 4 unajua vile unakadia angalau. Zero yani unafafa zote. Sasa alipopata hizo zote hizo huyo bwana, baada ya kupata hizo zote sasa hana pa kwenda. Kuna dada mmoja wa Kihaya, ninayo jina na ninayo address yake, anaitwa Christina. Dada huyo wa Kihaya akamwambia, kuna kaka yangu naomba nikuchukulie vyeti vyangu. Akaenda kwa kaka, yule kaka wa Kihaya. Yule kaka wa Kihaya jina lake anaitwa Paul Christian M. M hiyo ni Muyenge, sio Makonda M. Kwa hiyo huyo bwana akapewa vile vyeti vya huyo kaka. Yule dada anaitwa Christina yupo. Yule kaka aliyempa vyeti yupo. Akapewa vyeti. Alipopewa vyeti sasa ikabidi achukue vyeti hivyo aende akasome sasa chuo cha Uvivi Nyegezi certificate. Kwa hiyo lile jina sasa la mwanzoni sasa Daudi Bashite akaliacha, akawa sasa anaitwa sasa Albert na nani huko, jina lingine tena. Akasoma certificate pale na jina tofauti. Akamaliza pale ka certificate pale, akaja kwenye chuo kimoja hapa Bagamoyo kinaitwa Mbegani. Mbegani pale ndipo alipokutana na mtoto wa sita, wa Samuel sita, ndio wakaanza kwenda kwenda hivyo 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 hivyo. Kwa hiyo ana majina mawili. Na mimi nitashangaa kweli kama dada yangu Nderichako atanyamaza kimya. Nderichako, unaelewa? Nitashangaa kama dada yangu Nderichako atanyamaza kwenye vyeti feki. Sio? Ina maana huyu alizungusha form 4 akachukua jina la mtu ambaye naye yupo, watu wote wapo. Mimi mpaka nina vyeti, nina cheti kile cha kuzungusha na nina cheti kile cha jina lingine. Kile cha kuzungusha ni cha jina lingine, kile cha mtu ninavyo vyote hapa, viko hapa ofisini hapa. Unanielewa eh? Lakini kule kwetu mimi ndio alikuwa Hata hajui kwamba mimi kule kwetu ndiyo nyumbani, yaani nyumbani kwao ndiyo nyumbani kwetu, hajui. Kilichomponza nini unataka kujua? Mtu asinilaumu kwa nini naongea na hawa. Nyinyi si mliongea kwenye TV, kwa nini mimi nisiongee na familia yangu? Eti hata wewe ujiulize, ukinizuia mimi nisiongee, nyinyi mliongea kwenye television, mimi ndio familia yangu hii, mimi ndio watoto wangu hawa, wajue. Unanijua nini kilichomfanya danganyike mpaka ataje mchungaji Gwajima? Nafikiri ulinisikia hapa kanisani miezi kama mitatu iliyopita, nilikwambia hivi, nilipata msiba kule nyumbani nilikozaliwa. Na kwa sababu nilitoka muda mrefu, nikaamua niende kule na helikopta. Shangazi alikuwa amefariki nilikozaliwa. Mimi sikujua na yeye amezaliwa kule. Nikafika mimi kwa shangazi, nikatua msibani, ndugu wengi, nikatua hapa, nikatua pale, nikatua pale, kwa sababu ni ndugu wengi, na unajua helikopta ikitua kijijini, kijiji kizima kinakuja. Nikatua hapa, nikatua pale, nikatua miji mingi. Baadaye nikarudi. Niliporudi nikaanza kusikia kule watu wananiita Gwajima, Gwajima, Gwajima. Unajua tena watu wa kijijini hawajui. Hawajui mimi ni mchungaji. Nilipokaa baada ya wiki mbili tatu nne, kakaangu akafariki tena, mtoto wa shangazi. Nikaona safari hii nikiwa nakwenda kule nimpigie na mbunge wa kule. Mbunge wa kule anaitwa Kitwanga. Nikampigia, mheshimiwa mbunge, nitakwenda tena kwenye jimbo lako. Mwezi uliopita nilikwenda kwenye msiba wa shangazi, lakini mwezi huu kaka amefariki, nitakwenda kwenye jimbo lako tena. Sikutaka anione nakwenda kwa mazumuni ya kisiasa, kwa sababu nina impact. Nikampigia Kitwanga. Kitwanga anajua kwa sababu naongea sana, najua. Nikampigia, mheshimiwa, nitakwenda kule na nitakwenda kwenye jimbo lako, naomba ukiwa na nafasi twende wote. Sitaki muone mimi nakwenda kwa makusudi ya kisiasa, nakwenda kuwaona ndugu zangu. Akasema sawa. Nilipokwenda nikampitia mbunge, mbunge akawa busy, akaniambia nenda na katibu wangu. Nikamchukua na mbunge mwingine aliyestaafu wa kule, twende wote, ili wasije wakafikiria kwamba labda Gwajima anataka kutushinda, anataka kufanya kitu. Kwa hiyo nikaenda na wabunge wote mpaka pale msibani. Nikatua na helikopta pale msibani, si unajua tena. Wakaniambia ongea. Sikuhutubia, nikasema sitaongea neno lolote. Tukakaa na mapilot wetu, tukamaliza, tukaondoka. Ndiyo sasa watu wakasema yule kiumbe alikuwa anataka lile jimbo, ulipokwenda kule wewe amehisi kwamba unataka kulichukua 2020. Unaelewa sasa? Nikasema angeniuliza, angekuja akaniuliza kwamba kaka Gwajima unataka nini? Mimi siwezi kuwa mbunge. Nikiwa mbunge mimi ni demotion. Mimi ni mtumishi wa Bwana. Mtumishi wa Bwana ni zaidi ya mbunge. Mtumishi wa Bwana ni zaidi ya waziri. Mtumishi wa Mungu ni zaidi ya rais. Mimi siwezi kugombea urais kwa sababu nikigombea urais nimejishusha chini. Mimi siwezi kuwa waziri, nikiwa waziri nimejishusha chini. Siwezi kuwa mbunge, nikiwa mbunge nimejishusha chini. Mimi ni mtumishi wa Bwana aliye hai. Mimi ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Na nitasimama kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo akadanganyika. Alipodanganyika ndiye akaona sasa nikimsema Gwajima ana madawa kule kijijini watajua ana madawa, ana madawa. Kumbe mtu ana zero. Nisikie amen. Kwa hiyo jina la yule kiumbe anaitwa Daudi. Vyeti feki huwa havisaliwi. Unaona, huwezi kumwombea mtu mwenye cheti feki eti kiwe original. Maombi ya namna hiyo mimi sijawahi kuyaomba tangu kuzaliwa. Mimi naongea na familia yangu bwana. Ukiwa una vyeti feki, maombi hayafanyi kazi. Unatakiwa kulisiti ili utengeneze cheti. Mahali ulikuwa Daudi Bashite, ghafla umeibuka mahala fulani umekuwa Paulo Kristiani manani hii. Hapo iko issue ambayo mtu asipoikazia macho mpaka mimi tashangaa. Shangaa. Nitasema mbona jipu kubwa namna hii, tena liko usoni hapa kama tochi.
Kwa nini halitumbuliwi? Hii ndiyo sababu iliyonifanya niseme mimi simshtaki, simpeleki mahakamani, lakini nitamwambia rais basi. Nitamwambia Rais John Pombe Magufuli, yeye ni mtu mwenye hekima, anajua cha kufanya. Lakini cha kufanya kikichelewa, na mimi nitatoka na mavyeti yangu haya sasa. Kwa sababu watu wote waliosoma sekondari wanajua ukitaka vyeti vya NECTA unaenda tu baraza ya mitihani, unataja mtu anakupa. Kwa hiyo mimi siwezi kuonea mtu. Hata yeye namwambia, namuomba aombe msamaha. Namuomba aombe msamaha. Nampa siku chache aombe nini? Msamaha. Inawezekana haikuwa nia yake, lakini kuna mtu alimdanganya ataje jina langu, aombe msamaha kabla chungu hakijapata moto. Mwisho wa maelezo kwa familia.